Jifunze thamani ya dakika tatu. Jioni ya tarehe 15 Aprili mwaka 1912, meli kubwa sana iitwayo Titanic ilizama na kuua watu 1500. Kisa ni kutothamini dakika tatu. Kadiri ya gazeti la Washington Post, nahodha alipigiwa simu. Dakika ya kwanza akuchukua simu, akaendelea na shughuli ndogo ndogo. Dakika ya pili akuchukua simu. Dakika muhimu ya tatu akuchukua simu. Alipochukua akaambiwa, rudisha meli nyuma, mbele kuna barafu tunagonga. Alikuwa amechelewa. Alikuwa amechelewa. Mlima wa barafu uligongwa na hiyo meli ukatengeneza tundu la futi 300 ambapo maji yalipenya na kuanza kuingia kwenye meli. Watu zaidi ya 1500 waliaga dunia. Na injinia aliyetengeneza meli hiyo alisema meli hii haiwezi ikazama, na alitamka kwa kujisifu, hata Mungu mwenyewe hawezi akaizamisha. Na meli ikazama, ikaua watu 1500. Ndio wametengeneza filamu ya Titanic. Nafikiri umeshaitazama. Lakini ni dakika tatu alizembea. Kwa hiyo ukiua muda unaua fursa na unajiua. Muda una mbawa za kupaa, utumie vizuri. William Shakespeare mshairi alisema, nilipoteza muda na sasa muda unanipoteza. Muda uliobaki kwa kila mmoja ni kama pesa iliyoko benki, hujui salio. Kama tungenunua kila dakika kwa 100,000, ungeitumiaje? Kama kila dakika ungekuwa unainunua kwa 100,000, yaani Mungu angetuuzia dakika moja 100,000, si ungeitumia to the maximum, ungeitumia vizuri sana. Lakini muda unapokuwa hivi, pengine hatuutumii vizuri sana. Usiseme hauna muda wa kutosha. Bill Gates ana masaa 24 kwa siku. Aliko Dangote ana masaa 24 kwa siku. Joe Biden ana masaa 24 kwa siku. Rais wetu kipenzi chetu Mama Samia ana masaa 24 kwa siku. Salim Awadhi Bakhresa ana masaa 24 kwa siku. Una masaa yale yale 24 aliyokuwa nayo Bwana Reginald Mengi aliyezaliwa mwaka 1943 na kuaga dunia mwaka 2019. Una masaa 24 aliyokuwa nayo Bwana Ali Mufuruki aliyezaliwa mwaka 59 na kuaga dunia mwaka 2019. Una masaa 24 aliyokuwa nayo Mama Teresa wa Calcutta aliyezaliwa mwaka 1910 na kuaga dunia mwaka 1997. Una masaa yale 24 aliyokuwa nayo Bwana Ruge Mutahaba aliyezaliwa mwaka 1970 na kuaga dunia mwaka 2019. Una masaa yale 24 aliyokuwa nayo Bwana Stephen Charles Kanumba aliyezaliwa mwaka 1984 na kuaga dunia mwaka 2012. Katika maeneo yao na yenyewe waliyatumia vizuri hayo masaa 24. Ukiua muda unaua fursa. Kuna mambo manne ambayo yakienda yarudi. Neno lililotamkwa likienda lirudi. Mshale uliorushwa ukienda urudi. Maisha yaliyopita yakienda hayarudi, na fursa iliyodharauliwa ikienda hairudi. Fursa yako kubwa ipo hapo ulipo. Hapo ulipo ndo kuna fursa yako kubwa. Sijui uko Hamugembe, una kiduka umefungua, hapo ndo kuna fursa yako. Sijui upo hapa nani sokoni umefungua biashara yako, hapo ndo kuna fursa yako. Huko Mafumbo, hapo kuna fursa yako. Hapa Bukoba, hapo kuna fursa yako. Kila ulipo kuna fursa. Na mimi niko Minziro, kuna fursa pale ulipo. Pale ulipo kuna fursa. Mwingine akifikiria Minziro anafikiria msitu. Wacha msitu gani? Wewe ukishaona nyaya za umeme zinaelekea mahala, hata kama zinapita msituni, jua huko kuna fursa. Nilipokuwa naelekea Minziro nilikuta nyaya za umeme zinaenda, nikajua huko Ulipo ndipo kuna fursa. Pale ulipo chimba dhahabu, pale ulipo. Biblia inasema nikiwa Marekani ndipo maisha yangu yakaanza kupaa. Yaani nikiingia kwenye ndege ikaanza kupaa, na mimi maisha yangu yanapaa. Wewe yanaweza kapaa hata ukiwa hapa, yanaweza kapaa ukiwa Bukoba, yanaweza kapaa ukiwa Mafumbo, yanaweza kapaa ukiwa Buyekera, yanaweza kapaa ukiwa Kashai, yanaweza kapaa, yanaweza kapaa. Pale ulipo ndipo kuna fursa. Kwa sababu muda unaenda na maisha yana gia ya kurudi nyuma. Maisha yana gia ya kurudi nyuma, muda unaenda. Linalowezekana ulifanye, uje usimulie vizazi na vizazi kwamba jambo hili lilifanyika hapa. Msinione mambo yanaenda hivi. Na waomba sana, pointi ya mwisho, weka pamba masikioni, usisikilize maneno yanayoua mawazo mapya. Weka pamba masikioni, usisikilize maneno yanayoua mawazo mapya. Maneno kama hivi: litachukua muda mrefu, litachukua muda mrefu. Kuna watu wanatoa wazo wanaanza kupinga, litachukua muda mrefu. Ngoja nikwambie, Roma haikujengwa siku moja. Roma haikujengwa siku moja. Roma haikujengwa siku moja. Ili ukarabati wa kanisa hili umechukua kama miaka mingapi? Zaidi ya miaka 12, sivyo? Lakini angalia lilivyo. Nimeona masista wametoka Arusha wanasema jamani, hii cathedral jamani. Lakini vitu vizuri vinachukua muda. Mtu mwingine anakuachia tamaa, itachukua muda. Hapa usikate tamaa. Vitu vizuri vinachukua muda. Mfaransa Marshal Louis alipomwambia mtunza bustani wake kuwa anatamani kupanda aina fulani ya miti, mtunza bustani huyo alisema mti huu ili ukomae na kuvunwa unachukua miaka 100. Na Marshal Louis akasema kama ni hivyo, hatuna muda wa kupoteza, tuanze kupanda mchana huu, ingawa inachukua miaka 100. Muda mzuri sana wa kupanda mti ulikuwa ni miaka 20 iliyopita, lakini akasema tuanze sasa, tuanze. Muda wa pili mzuri sasa ni sasa. Kuna watu mawazo wakwambia ni ngumu sana kulitawala hili wazo, ni ngumu sana. Washindi wanaona majibu katika kila jambo gumu, na watu wanaoshindwa wanaona jambo gumu katika kila jibu. Ni kama watu wanaofanikiwa wanaona fursa katika changamoto, wanaona fursa katika matatizo, lakini watu wanaoshindwa katika fursa wanaona changamoto, katika fursa wanaona shida. Linawezekana, lakini ni jambo gumu. Inawezekana. Nimetembelea cyber cafe moja hapa mjini, sitaki kuitaja jina. Nikawaambia nilichapa insha, niliandika insha kwenye WhatsApp nikamtuma, lakini nataka mnitoe iingie kwenye soft copy, niingize kwenye laptop. Wakaniambia, Father, haiwezekani kama umeinani hivi haiwezekani kuitoa. Nikasema what? So si nyie mme specialize hivi ndo eneo lenu la kujidai. Sasa mimi eneo langu la kujidai ni Biblia. Akasema ngoja niwaelekeze. Nenda pale na kutumia hiyo, alafu ikopi. Ukishamaliza kuikopi, fungua email, fungua sehemu ya compose, ipaste pale, nitumie. Tukawa tumemaliza. Lakini amesomea hiyo ananiambia haiwezekani Father. Nikasema mimi vyangu ni Biblia, lakini hili najua linawezekana. Ngoja nikakuelekeze. Mwambie jirani yako, futa neno haliwezekani. Mimi neno impossible nina kamusi, nimepitisha kalamu kwenye neno impossible. Na leo nimekutana na mtu yuko kwenye hayo mambo, ndo anashinda hayo mambo ya WhatsApp na nini. Akaniambia Father, haiwezekani kama umeiandikia humo haiwezekani. Nikasema what? Ngoja nikuelekeze. Fanya hivi, fanya hivi, ngoma ikaenda. Naomba neno haiwezekani huo msamiati ukiusikiliza, weka pamba kwenye masikio. Na leo nimeweka pamba kwenye masikio yangu, nikasema inawezekana. Haijalishi watu wanachokuambia, maneno na mawazo vinaweza kubadilisha dunia. Mwingine anasema linahitaji kufanyiwa kazi sana. Hayo ni mambo Weka nilikuwa na wazo kama hili ndio nilikuwa na wazo. Sasa mbona ukulitekeleza? Chochote kifanyie kazi. Huku makaburini wamejaa watu waliokuwa na mawazo na ndoto kubwa, tatizo hakuyafanyia kazi. Tulikaa na Padre Deodatus siku moja, tukasema kwa nini tusiwe na sisi na kipindi cha watu kuja jioni, maana zile misa za asubuhi tafakari ni fupi. Kwa nini tusiwe na kikundi hiki tukakianzisha, watu wakawa wanakuja wanasikiliza neno la Mungu, kwa sababu asubuhi ni muda mfupi. Tukapata hilo wazo tukalifanyia kazi, ndio sasa tuna kipindi hiki kinaitwa Saa ya Kuchota Baraka. Ilikuwa ni wazo, ilikuwa ni wazo, ilikuwa ni wazo. Kwa hiyo wazo ukikaa nalo unakufa nalo. Sasa hivi kuna mtu yuko Korea ametazama kipindi hiki, amenitumia message. Mwingine yuko Uingereza ametazama kipindi hiki, tuna correspond, kuna mambo ambayo tunasaidiana. Unaona, hiki kipindi kinaenda, huyo yuko Korea, huyo yuko Uingereza. Kuna watu niliowafundisha namna ya kuhubiri, wanafunzi wangu mapadri ambao wanafanya kazi Marekani, na wenyewe wanatazama kipindi hiki. Lakini lilianza likiwa wazo. Tungesema itakufanyia kazi, watu watakuwa wengi, hii tusingekuwa na saa ya kuchota baraka. Wazo lolote lifanye, weka pamba, weka pamba, weka pamba kwenye masikio kwa mtu anayekukatia tamaa, na tena usiambatane naye sana, msalimie tu kama Mkristo mwenzako, lakini asikufanye ukate tamaa. Mawazo mengine hatuko tayari, hatujaandaliwa kisaikolojia. Nasema hatujaandaliwa kisaikolojia. Hakuna jambo lolote linaweza kufanyika kama mtu atangoja alifanye vizuri kiasi kwamba halina kasoro. Kusitasita ni ugonjwa, dawa yake ni tenda, anza. Lile wazo mlionalo kwenye familia, anza. Mnangoja nini? Mimi najua kuna wazo fulani huku, anza. Kuna wazo unapanga shughuli kuifanya, anza. Kuna miaka 5 Kenya wa kuajiri madaktari, miaka 5 Kenya, kipindi fulani wakati wa utawala wa Moi, miaka 5 wa kuajiri madaktari. Kwa hiyo walichokifanya, wakaanza wengine kuanzisha maduka ya madawa, wengine wakaanza shughuli za kujiajiri. Walipowaita kwamba waje kazini, wengi hawakwenda. Tayari walikuwa na kazi zinazowalipa vikubwa. Walikuwa kwenye mashirika ya afya, walikuwa wapi? Yaani hicho kipindi kilikuwa ni cha matatizo na dhiki, lakini kiliwajenga. Maana nyakati ngumu zinajenga watu wabunifu na watu wenye mioyo migumu na wenye nguvu. Kwa hiyo usikate tamaa, wazo ulilonalo anza, fanya kitu. Hata ukiwa mwanafunzi au waliofungua vitu fulani fulani hivi, hawakuwa wanafunzi waliofungua Facebook na nini, walikuwa wengine wanafunzi wako vyuoni wakavumbua vitu vikawasaidia. Wengine wanasema watu watasema nini? Wewe ukianza hivi watu watakusema vibaya. Watu watasema nini? Kuna mama mmoja aliandika chini ya kiatu chake, watu wanasema nini? Akaandika maneno chini ya kiatu chake, wakimsema vibaya anatembea hapo, watasema nini iko chini ya kiatu? Mimi napiga hatua, napiga hatua. Ukikalia watu watasema nini, unaweza ukapiga chochote, hatua yoyote. Watu wakuite mwewe. Mbona Festo alimuita Paulo mwenda wazimu, lakini alituandikia hizi barua zote tunazoziona, lakini Paulo aliitwa mwenda wazimu. Yesu alisema amerukwa na akili. Wewe anza kitu, kwa sababu aliona anataka kuleta mapinduzi ya kidini, yani mazuri sana, kuwaonyesha watu, kuwafunza juu ya Mungu na kuacha mambo ya jicho kwa jicho, kidonda kwa kidonda, jeraha kwa jeraha. Wakasema wewe mtu atakumaliza wewe, wewe ni mwenda wazimu. Na tena kuanza na wasomi, alianza na wavuvi. Wakasema wewe ni mwenda wazimu, wavuvi watakusaidia nini? Kumbe wavuvi walikuwa na karama fulani, wana uvumilivu, wanajua namna ya kutega samaki. Sema watatumia mbinu zile zile kupata watu. Akaitwa wavuvi, wakamwita mwenda wazimu. Mimi ukiwa na wazo lolote lifanyie kazi, na tena umechelewa. Najua lile wazo ulilonalo umechelewa. Tunaelewana? Kesho naomba uanze lile kazi ulifanyie kazi. Ile biashara unataka kuanza kuwekeza ifanyie kazi, usichelewe. Ukichelewa mwingine anaingia. Ile wazo ulionalo na mwingine analo, sio wewe. Roho Mtakatifu anawaangazia watu vile vile.
Utashangaa methali moja ya Wahaya inafanana na methali nyingine ya Urusi. Unasema walikutana lini? Hapana, Mungu anatuangazia wote. Wazo ulionalo ukichelewa, mwingine anaanza. Linalowezekana, weka panga, weka pamba, weka pamba. Mtu asikukatishe tamaa. Wengine watasema tusubiri tuone. Ngoja ngoja umiza tumbo. Chuma hupata kutu kutokana na kutotundika. Maji hupoteza usafi wake sababu ya kutuama. Kutofanya lolote kunaua mawazo. Usisubiri muda hautakuwa kamwe muda sahihi. Mwingine anasema perfect time, muda sahihi. Anzia ulipo, tumia vifaa ulivyo navyo, vifaa vizuri zaidi vitakukuta njiani. Wewe anza tu, mambo mengine yatakukuta njiani unaenda. Na Mungu ndicho anachofanya. Vitu vingine nataka vitukute njiani. Alipowatibu wakoma, Yesu aliwaambia msinisumbue bwana, nenda mkajionyeshe kwa makuhani. Wakasema hatujapona, tutaendaje? Akasema nenda. Biblia inasema walipokuwa wanaenda wakatakasika. Mungu anataka wewe uanze. Ukiwa unaanza, unaenda, ni mambo mengine yatafanya nini? Yatakuja. Anza tu. Mambo mengine yatakuja. Kuna jamaa tunataka kwanza kujenga kanisa pale kituo cha Ida Kishombero. Ndio alikuwa anazungumza naye akasema, Father, sasa tuweke mawe. Tuanze kuweka mawe. Tuweke matofali ya block. Watu wakishaona mawe na matofali yameingia na msingi umeanza kujengwa, watakuja kutusaidia. Yaani watakapoona tunaendelea, msaada unafanya nini? Unakuja. Lakini ukikaa ukijikunja hivi, mambo hayataenda. Kuna mtu aliyekuwa anaenda kukata mti saa 1 mpaka saa 4 hajaanza. Akamuuliza, unafanya nini hapa chini ya mti na shoka? Akasema nimekuja kukata mti. Sema ulikuja saa ngapi? Sema saa 12. Mbona hujaanza? Akasema na ngoja nitokwe jasho. Nikitoka jasho ndo naanza. Jasho linatoka wakati unafanya kazi. Wewe anza. Tatizo hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Naomba mwambie jirani yako, hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana kwa kusikiliza. Ninawashukuruni sana, tumepitisha dakika 3, tulianza tumechelewa kidogo. Ninawashukuruni sana na nawakaribisha tena kipindi kijacho. Karibu sana, lakini kesho nitatuma wazo la kipindi kijacho kwenye mitandao, nafikiri mtalipokea kesho. Na waomba karibuni sana siku ya Alhamisi tukutane hapa hapa. Naomba unapotoka hapa lolote lile ambalo umelipata liandike chini, useme walau haya mambo mengi aliyoongelea padri, walau hili moja nitalifanyia kazi, walau moja. Na ikiwezekana uwe na diary. Diary zetu zina mipango ya kupanga mambo yajayo. Utoke hapa upange mambo ya miaka 20, miaka 50, miaka 5 ijayo, miaka 20, miaka 10. Hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Naomba tusimame tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nikiwa naweka kituo mnasema amina, sivyo? Mwenyezi Mungu awabariki.
Amina.
Mwenyezi Mungu awainulie uso wake.
Amina.
Mwenyezi Mungu awe nyuma na mbele ya mipango yenu.
Amina.
Mwenyezi Mungu awasaidie kupanga na kuota ndoto.
Amina.
Mwenyezi Mungu awasaidie kutekeleza hizo ndoto.
Amina.
Mwenyezi Mungu awape rasilimali, awasaidie kupata mitaji.
Amina.
Mwenyezi Mungu awainue kwa shughuli mnazozifanya.
Amina.
Mwenyezi Mungu awasaidie walipoishia wengine, nyie mwanzie hapo.
Amina.
Mwenyezi Mungu abariki kazi zenu.
Amina.
Mwenyezi Mungu abariki biashara.